Nilisema hapa Alhamisi, ukigombana na mzee unauandaa uzee wa ugomvi wako, kwa sababu kama leo na miaka 30 20, ujue uzee unakuja, kwa hakuna ambacho unakipoteza.
Mm. Amen. Mm.
We panda, kesho utavuna na wewe.
Mm.
Halo, mtoto mmoja kwa anamlea mama yake, anatematema mate udio msikazeeka miaka 100 na kitu, we mchezo.
Amen.
Halo, wewe unahubiri hivi miaka 40 mpaka unakuja unazeeka, afikiri mchezo. Kwenye uzee lazima usumbue. Wewe njoo lete maji, akienda rudi tena njoo nifanye njoo. We babu, wewe mbona unasumbua? Hajui kwamba miaka imeenda. We kila siku unahubiri hivi mpaka unakuja unazeeka, sio mpoa. Lazima wajukuu lazima waseme amina. Niwashie TV, kelele zima, wewe lete maji bwana, we maji hayo bwana na uchafu. Bwana hana bwana, mimi sitaki hayo maji, rudisha. Kanichotee, akileta mengine bwana kikombe kichafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale unapotengeneza mazingira mabaya, maana yake unatengeneza kesho yako iliyo mbaya. Sikiliza, jitahidi kumwambia Mungu, nisaidie niwasaidie wazazi wangu.
Amen.
Inawezekana pia wewe una uchumi mzuri, lakini una wakati unachoka kuwatumia hela wazazi wako, lakini mbona uchoki kumtumia hela bebi?
Mm. Ndio. Mm.
Kuna mtu hapa akiomba na hela bebi asubuhi anatuma, jioni akiomba anatuma, lakini mzazi wake akiomba mara tatu. Mzee na wewe mbona unaomba hela sana? Hizo hela unapeleka wapi? Lakini bibi yake hawezi kumuuliza.
Mm.
Na akiuliza bibi anambia unasemaje?
Mm-hmm.
Unasemaje John?
Ndio.
Hamna, nilikuwa tunajaribu tu kuweka mitambo sawa.
Sema baba.
Halo!
Amen.
Amekuwa anajaribu tu kuweka tu mitambo sawa kidogo, lakini sio kwamba ana maana mbaya.
Mm.
Hawezi kumuuliza kwamba baby hela unapeleka, hawezi. Lakini mama yake anaweza kumuomba hela hata mara 4 mara 5. Kama una usimjibu vibaya, mpe neno la hekima, neno la faraja. Mwambie mama, sina, nimeishiwa, lakini niombee kwa maombi yako.
Amen.
Naamini kesho nakutumia, naamini kesho nakuwekea hela. Nataka nikwambie iko baraka itafunguka kwenye maisha yako.
Amen.
Nataka nikwambie iko baraka itaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Unachosha bwana na wewe naye anakata na simu.
Mm.
Mzazi moyo wake ukinyong'onyea, kuna namna itakuja mbaya kwako.
Amen.
Biblia inasema Isaka akamwambia Esau, kwanza roho yangu ifurahi.
Ndio. Ifurahi.
Yaani roho yangu ikicheka, ikirukaruka humo ndani, ndio mimi naanza kubariki.
Amen. Mm. Amen.
Bila roho kurukaruka kucheza cheza mimi sibariki.
Mm.
Na hii ndio siri ya baraka.
Amen.
Nimesema hakuna baraka za kuambia nabarikiwa, lazima ufanye kitu.
Mm.
Lazima ufanye nini?
Kitu.
Hakuna baraka za kuambia ubarikiwe mpendwa, hakuna. Hakuna baraka namna hiyo.
Mm.
Kuna watu wananielewa?
Amen.
Hakuna baraka namna hiyo, sahau.
Mm.
Baraka za kuambia tu ubarikiwe, ubarikiwe kwa nini? Hii ni kanuni ya kibiblia. Kuna watu wananielewa?
Amen.
Hii ni kanuni ya nini?
Ya kibiblia.
Ukitaka baraka ya kweli, fanya kitu. Do something.
Amen. Amen.
Do something.
Something.
Baraka ya kweli itakuja. Kila mtu baraka kwa nasho nibarikiwe na Bwana. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuna kitu, kanuni ya kimbingu, sio kanuni ya kibinadamu, kanuni ya kimbingu. Yesu alipotiwa mafuta ya gharama, mwanamke alipoinamisha kichwa anamfuta miguu kwa nywele. Yesu akasema we umesamehewa. Ha, dhambi haziko tena. Hakuanza kumsalisha masala ya toba, alimwambia wewe dhambi zimeisha, toka leo umesamehewa.
Amen. Amina.
Kwa namna hiyo umesamehewa wewe, nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Tafuta namna umfurahishe mzazi wako.
Mm.
Tafuta namna umfurahishe, moyo wake ufurahi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna material mengine yanahitaji watu kama 2000. Kuna vitu vingine unashindwa kufunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kanisa linapokuwa na watu 50, 30, wote mnakuwa mnafahamiana. Sasa kwa sababu kuhubiri vitu akasema, mchungaji anatupia dongo mimi. Nasho akaanza kusema mchungaji anaongelea mimi. Kumbe ni roho, lakini sasa vitu vingine vya ndani unataka uvifunguke kwa upana.
Sema baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina yako isiwe ndogo katika jina la Yesu.
Amina. Woo.
Lakini ngazi ya pili yenye baraka, Ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ngazi ya ngapi?
Ya pili.
Kwa sababu bila baba yako wala mama yako mimi nisingekujua.
Ndio.
Ningekujulia wapi?
Usingelijua.
Nakuuliza, ningekujulia wapi? Hello?
Amen.
Usilete heshima ya kinafiki kwangu wakati una heshima nzuri kwa wazazi wako.
Amen.
Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema hapa Alhamisi, kuna mtu anamheshimu mtumishi wa Mungu kwa sababu anajua ana upako, akiomba kitu chake kibaya kizuri. Kwa anakuwa na unyenyekevu. Unini?
Unyenyekevu.
Ndio baba. Ndio baba. Amina. Baba anapokea. Na hata akimuonya vitu vigumu, haina neno baba, nimekuelewa. Lakini mama yake akimuonya, mama naye bwana nimekuchoka, ila siku hayo unaongea tu. Hayo hayo tu kila siku. Lakini mtumishi wa Mungu akimuonya hata mara 10 asemi. Ndio baba. Ndio. Ai, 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 ai. Anajua huyu jamaa anaweza kanipiga fire huyu, mambo yakaharibika. Kwa hiyo inabidi tu hapa ni nyenyekee tu kwa namna yote. Sikiliza. Kabla hujamheshimu huyo mtumishi wa Mungu, mheshimu kwanza baba yako na mama yako.
Amen.
Na ukiweza kuwaheshimu wazazi wako, hata mtumishi wa Mungu haitakuwa ngumu. Haitakuwa ngumu.
Amen.
Haitakuwa ngumu kuheshimu.
Amen.
Haitakuwa nini?
Ngumu.
Haitakuwa ngumu kuheshimu. Kwa sababu heshima imeanza nyumbani kwa baba yako na nani?
Amen. Na mama yako.
Kuna watu wananielewa?
Amen.
Hivi unanielewa au kuna mawazo yako mengine?
Amen. Tunakuelewa.
Sasa kama nyumbani ukiambiwa fagia pale utaki, kanisani kikwambia uje ufagie hapa Jumamosi utakuja. Sisi tutaanza kusumbuana vichwa tu hapa.
Ndio.
Hello?
Amen.
Kuna vitu vingine tumeshindwa kuvijua tokea mahali tumezaliwa, ndio maana vinatusumbua leo hata kwa ajili ya Mungu. Sikiliza, ukishindwa kuwa mtii kwa wazazi wako, hata kwa Mungu huwezi kuwa mtii.
Amen.
Huwezi kuwa nini?
Mtii.
Kama mama yako tu akikwambia kitu unashindwa kufanya, utaweza kumtii Mungu akwambia usizini?
Hapana.
Utaweza kumtii akwambia usizini?
Uwezi.
Kwa sababu hiyo nidhamu ya kutii wewe huna. Kwa hata ukisoma neno tunakuhubiria mwaka na mwaka, usiibe, usitamani kichwa jirani yako, usiseme uongo, lakini mwendo mdundo, yani mwendo mdundo una habari na wewe yako utafikiri baba yako kuzimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hii ni kitu nakusaidia. Kuna maombi mengine hayatataka maombi ya mchungaji. Utataka tu mzazi aseme, mwanangu, ukafanikiwe kwenye hiyo njia, Mungu akutendee jambo. Basi inatosha.
Amen.
Ndio maana watu wa dunia hawatokagi makwao bila kutamkiwa baraka na wazazi wao, na wengine wanatambikiwa kwenye migomba. Chukua mjani, sio tukasema mio hizo mambo ya mila mimi sijapita huko. Baba mzee kimonje anajua. Wanachovya chovya kwenye maji wanampiga piga. Nenda ukafanikiwe mjini, ukabarikiwe, ukapate. Na anaenda kule anafanikiwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes sio yale maji na ule ushirikina, ni yale maneno wazazi wanatotoka wapi? Moyoni.
Amen.
Wao yake na nadhani kwamba baba alinitambikia, sio matambiko. Vitu vingine tu ni yale maneno ya wazazi anafikiri matambiko. Sio, unaelewa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello.
Amina.
Watu wa pili ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anabeba hatima yako. Anabeba nini?
Hatima yako.
Heshima. Na hii mpaka Biblia imesema kitabu cha Waebrania, anasema watiini na kuwanyenyekea na kuwaheshimu hao wanaowaongoza, kwa sababu haikuwa rahisi kwao.
Amen.
Hello?
Amen.
Hivyo unanisikia kuna mambo yako. Anasema waheshimu, wanyenyekee na kuwatii. Wewe shida unachukulia chukulia poa. Unachukulia chukulia nini?
Poa.
Vindevu wenyewe vya mchungaji vile vimekaa pande mbili. Hapa katikati vindevu hamna, vimekaa huku na huku. Sasa yule mheshimu nini na videvu vyake vile?
Akati ndevu zinauma.
Lakini mbingu inaniangalia ujue.
Amen.
Kuna vitu mimi nikisema moyo wangu ukiumia, kuna vitu havitaenda kwa sababu Mungu anasema yule atakayenitumikia mimi Baba nitamheshimu.
Amen.
Iwe huyo mchungaji anavaa kiatu kiko kimekaa hivi, iwe ni suruali imekaa maheno, iwe ni shati limetoboka huko amesibia labda na koti kama hivi, iwe vyovyote alivyo, huyo mtu mbingu imemheshimu.
Amen.
You must be respect the servant of God. Mahali kokote unaenda, mahali kokote unakuwekwa heshima. Mimi siwezi dharau mtumishi amenizidi umri. Sio kwa sababu apostle niko na upako, nimkute na bishop gani mdogo tu ana upako kama mimi. Namheshimu.
Amen.
Nafanyaje?
Unamheshimu.
Usimdharau kwa sababu huyo mtu ana kitu amebeba.
Amen.